Bunge power. Bunge power. Bunge ria. Serikali iko imara. Naanza mjadala. Oh, ngoja nikiongeza mjadala, tuanzie na chini ya watoto wetu, tuanzie ile ya chini kabisa. Nikianza kuongelea kuhusu watoto wetu, ni sisi tumeamua kutoroka watoto. Watoto wetu ni watoto wadogo na bado wanaweza sikiza maneno na bado wakichapwa wanaweza sikia uchungu. So tubadilishe majukumu, turudi kwa watoto. Make sure, mi nasemanga make sure before ulale umeona huyo mtoto anakaa aje. Before ulale, kama nyumba ni room moja, na hata mimi niko kwa room moja, so najaribu kueleza eh? Before ulale upate wamelala, make sure ume make sure ni hao wamelala hapo ama ni mtungi wamefunika. Wanaweza kuwa wamefunika mtungi na wako nje. Before ulale, fungua hiyo blanketi, make sure wameoga ama hawajaoga. So kwa mambo ya watoto, mi siwezi sema watoto ni wabaya, ni sisi tumewaacha. Wewe unaingia kwa nyumba, hujui kama amekuja ama hajakuja. Usingizi na kuokota juu umetoka job, unalala, wewe ujua yeye sasa ndiye anakuwa kama mwenye nyumba, anakuja saa zile anataka. Sasa mambo ya turudi kwa line zetu, hiyo nimemaliza. Kuingia kwa Waburundi, Waburundi wamejaa huku kila mahali na ni sisi tumelalisha. Mzee hawezi kuja hapa unalia eti Burundi anafanya kazi one week, wewe unafanya 3 days. Mnafanya nini kama hapo wa Kenya? Ni nyinyi mmelalisha, Burundi hajalalisha. Huwezi tuambia unakwenda kazi siku 3 unarudi kwa nyumba, Burundi anafanya siku wiki mzima. Nani wa kulaumiwa? Ni wewe. Mzee, wacheni kutupeleka na maji. Sasa hivi tumejaa mata sisi. Hatuwezi wapea yote. Mimi siwezi fanya kazi na Burundi mbele ya Mwenyezi Mungu. Nifanye kazi na Burundi, kazi nafanya. Option ni mbili. Yeye aende juu mimi siwezi enda nikukuta. Ya pili, hawa Burundi ni sisi tumelalisha. Burundi ukitaka ita yeye come come come. Kunywa kahawa mwambie toka we enda. Simple. Kwani tutalia Burundi na koni? Si hata sisi sahii watu wanalia. Tulimwaga juzi si ile alikuwa anaitwa alikuwa anafanya migration, alipeleka Wakenya huko. Si wanarudi kila siku eti umekufa, umegongwa, mwingine analia kwa TikTok, woi natamani hata fare. Ile maneno wanafanyiwa huko si mzuri. Na sisi tunangoja lunch time, umetoka job umekaa hapo, Burundi anakuja unapewa kahawa una. Nani ana promote Burundi? Si ni wewe? Wacha ujinga sasa hivi mkiwa watu watatu wanne, mwambie kuja hapa, anaweka kwanza na ile tumbler, anaweka ukimaliza unatupa, anaweka kwa ingine. Ukimaliza unatupa, mandazi unakula. Ukimaliza mwambia wewe umelipa ushuru, hujalipa, enda kwa KRA. Aenda atafute kwanza ushuru huko. Kwa hivyo ni sisi tuna promote wa Burundi. Usilie Burundi ni mbaya. Mimi sasa nawatibu tukiwa wawili, tunawatibu vizuri sana. Mimi kisha kunywa kahawa natuma shilingi 1. Si uongo, mimi nakwambia kenye iko. Natuma shilingi 1 juu watu wanalia, hata jamaa hadi kwa mjengo hapa wameingia. Ujue Burundi anataka kazi ya 500, yeye anataka 400.